Sana, na vile vile tunatoa wito kwa wazee, tunahitaji sana watu support, sababu wasema kwenye safari ya vijana basi na wazee lazima tuwepo.
Nichukue kibandi changu nichome. Busara zao.
Na sasa hivi ni wakati wa vijana, kama ni wakati wa vijana na sisi wazee ili tuweze kunukia uwaridi, lazima tuchangamane na wao.
Okay. Changanya.
Mimi ninaamini kabisa sanaa ni ajira ambayo kama itatengenezwa, hata mzee mstaafu aliyekuwa mwenye miaka 80 bali anazungumza, ana nafasi, wasikae nyumbani, waje tujichanganye na vijana. Huyu kijana ametoka mbali sana, Songea huko mwishoni mwishoni.
Nikwambia useme baba.
Asante sana Cheko.
Naona mkubali. Ulisema kuna jambo.
Yaani mimi sina jambo ila napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Abood FM kwa kutupokea, kutufanyia interview leo, yani tuseme leo tufanye, yani tuwe na furaha kwa sababu wengine hadi mamangu sasa hivi anadhani ananisikiliza.
Sasa mambo ya Songea amekujaje hapa?
Pia napenda kumshukuru sana sana sana, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru DOP wetu anayetuvumilia kwenye shida na raha, anayebeba madhaifu yetu, maana kila mtu ana tabia zake kiukweli, eh? Unajua ukiwa baba kulea watoto wako tofauti tofauti, na pia.